Mimi mwenyewe nilimpa jina nikamwambia Clam wewe ni Kanumba wa YouTube. Akacheka sana. Mimi hapa nilimpigia simu nikamwambia wewe sasa Kanumba wa YouTube.
Wa YouTube, kumbe sio Bongo Movie.
Simwambii kwamba YouTube kwamba sio upo huku, kwa sehemu, yani kwa namna unavyofanya kazi, kwa sababu ilikuwa inaonekana YouTube mtu unapeleka tu kazi ovyo, ume za simu nini nini umepeleka si nini kidogo mtoto kacheka umepeleka YouTube ili mradi upate hela, yani unalazimisha watu wakupe hela, au sio? Lakini yeye kazi kama ambazo zinazofanyika sehemu zingine yeye kazipeleka YouTube, alafu sasa wengine sasa ndio wanafuata, si umeelewa? Kwa hiyo yeye kwenye YouTube kafanya mapinduzi, kashacheza na kina Dude. Hivi mnajua gharama ya yachi, gharama yake mnajua shilingi ngapi kwa serikali moja?
Hiyo labda utuambie.
Zaidi ya kwamba zinatofautiana kutoka na ukubwa wake na ubora wake. Sasa yeye kalipa ashuti.
Okay.
Amelipa ashuti. Nani kafanya vitu kama hivyo zaidi ya wana miziki na wenye tamthilia kubwa kubwa hizi. Lakini sio YouTube. YouTube gani ambayo wafanya vitu kama Clam?
Okay, tutarudi kwa hapa.
Kwa hiyo tumekubaliana kama Clam ni Kanumba wa YouTube, sawa?
Huko saizi hapa unafanya vizuri, unaonekana kwenye sinema. Mimi nataka tuwazungumzie sana hawa hapa ambao wanafanya content zao kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wengi wamekuwa wakipuuzia kama kazi zao kuzisajili kwenye bodi ya sanaa ili sasa na wenyewe wawe nominated na wakae kwenye category za hizi kwenye tuzo hizi hapa. Una jambo gani ambalo unaweza ukawaambia ili waweze kufikia hatua kama ambayo umefikia?
Yeah, I say kwanza swali niwaambie tu waandaji wa kazi za vichekesho ama maigizo aina yote kwa ujumla, kupeleka kazi bodi ya filamu ni kuzuri sana. Unajua mimi hapa mpaka mnaniona hapa leo hii na mpaka nimechukua tuzo ya bodi ya filamu, maana yake ni kwamba mimi nilifuatisha vile ambavyo vinataka kufanywa. Na mimi nilijua hivyo hivyo kwamba unatengeneza tu content, unarusha, watu wanakupokea, basi mambo yanaishia mitaani. Lakini wakaniita, wakaniambia bwana, utaratibu upo hivi hivi hivi, unaleta kazi tunakagua. Na kweli kazi bwana, unajua wakati unatunga kitu unajiona upo sawa. Lakini kitu kikikaguliwa kabla kijaenda katika jamii, unaambia bwana toa hiki, weka hiki, hiki kitamaanisha hiki, hiki jamii itaelewa hivi, hiki watu watakuelewa vibaya. Umeelewa? Bas wakishakagua basi yani inakaguliwa tu, baada ya kukaguliwa unaambiwa watupia mzigo. Kwa hiyo nawaambia tu watu, kazi zenu mnazofanya wote pelekeni bodi ya filamu ziende zikakaguliwe. Yeah.
Okay, bodi ya filamu imekuwa ikifanya vizuri sana pamoja na sekta zote ambazo zimekuwa zikisimamia sanaa, au sio? Lakini kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakilalamika kwamba bodi ya sanaa imekuwa ikiangalia tu pale ambapo wanakosea, wanapokosea wanafungia kazi. Watu wanavyoanza kutoka chini, bodi ya sanaa inakuwa haiwashiki mkono kuwanyanyua, lakini wanapokuwa na majina makubwa wakionekana wao wanakuwa wanawaita kuwabana zaidi. Hii unalizungumziaje?
Na ndio maana tukasema mwanzo kwamba unatakiwa kazi yako uipeleke ikakaguliwe. Ina maana usipokaguliwa utakuta unajua unavyotunga saa nyingine kichwa kinakuwa kinapata moto. Unaweza kutunga kitu ambacho wewe unakiona kipo sawa, lakini kijamii, kidini, utamaduni wetu wa Afrika na Tanzania kwa ujumla ikawa haipo vizuri. Na kweli umetumia gharama, umetoa pesa zako, na mtindo kusema kwamba tunaandaa kazi zetu, tukishaandaa kazi zetu tayari zimetoka, wanatuzuia, haja tuangalia huko chini. Hapana, kwa sababu hiyo bodi ya filamu wenyewe kupeleka kazi zetu ni wanatuvumilia tu. Inachotakiwa upeleke story. Story inakaguliwa pale, story ile ile. Na baadaye kazi inakaguliwa inakuwa sasa. Lakini sasa unajikuta ushatumia gharama zako, basi wanasema basi lete hiyo kazi tuikague. Ina maana ni rahisi, kipande kitoeni, fanyeni hivi, huyu ifanye hivi hapa, labda kuna zile za mahusiano bana, mahusiano haya yamekuwa makali sana, hebu punguzeni kidogo hivi na hivi. Kwa hiyo sasa inakuwa inasaidia. Kwa hiyo tusilalamike kwamba kazi zetu tunafanya afu tunafungiwa. Sisi wenyewe kabla kazi hatujaipeleka tu, kabla hatujairusha tu ipeleke bodi ya filamu ikaguliwe, baada ya hapo au mengine yafuate.
Okay, vijana wengi pia wamekuwa inspired sana na wewe na wanafanya vizuri zaidi. Ni kijana gani ambaye wanaopost content zao kwenye mitandao ya kijamii kama wewe ambavyo ulikuwa unafanya wewe, ambao wewe sasa unasema yes udogo atafika mbali, yuko kwenye njia? Ni kijana gani ambaye anakuvutia zaidi?
Naweza mimi wananichekesha wote kwa pamoja kwa sababu walikuja hapa kuna Mr. Mwanya, kuna Shafii, kuna dogo gani yule dogo wa Bagamoyo yule baba mwenye nyumba Clam Vivu yule pale katoka na sisi.
Clam
Yule Clam Vivu msiseme kwamba dogo kachipuka. Yule ipo vizuri.
wa kitambo, lakini sasa kuanza kuonekana, au sio?
Ameonekana muda, sema labda unajua kuna ile kuna mtu kutoka, kuna watu kuchelewa kumuona. Yaani kama unavyoniona mimi basi Clam ni hivi hivi. Ila kwa sasa hivi amefanya mapinduzi.
YouTube. Ina maana sasa lile ndio jipya, lakini si kwamba ndo ameanzia pale. Uwezo ukaanza vile ukatoka moja kwa moja, lazima uteseke. Clam kahangaika, Clam kateseka, Clam kafanya vitu vingi sana. Yaani Clam vitu, yani naweza kusema mwenyewe ananisikia jinsi naweza kusema alipotoka ama tulipotoka mpaka kafikia hapa. Mimi kila nikimcheki nacheka tu kwa furaha kwamba ase huyu aise kazi, yani mafanikio yaje hivi hivi, lazima upambane.
Okay.
Clam kapambana kweli kweli, kaanza kazi Mlandizi huko.
Okay.
Kuna sehemu huko tulikuwa tunashinda ugali na nini, na mimi nilikuwepo ugali na yale mambo ugali na sukari, yani hata sukari afadhali. Yani hatutaji basi mboga mboga zipo, lakini ilikuwa ugali na mboga, maana ugali bwana una mboga nyingi. Tulikuwa tunafanya wote na Clam. Kwa hiyo Clam pale ni kwamba tayari Mwenyezi Mungu amemuonyesha kwamba jitihada zako ulizokuwa umezifanya, mafanikio yako ni haya hapa. Kwa hiyo kusema kumfananisha Clam na watu wanaotoka sasa hivi, hapana. Labda niwaambieni tu kama mlikuwa mjui, Clam ameanza kipindi chetu sisi.
Okay.
Kwa hiyo ni mkongo juu kuliko hata wengine waliokuja kutokea sasa hivi.
Okay, namba hazidanganyi. Tunaangalia zile ambavyo Clam amekuwa akifanya vizuri na akipata views wengi. Sawa. Wapo watu wengine wamekuwa wakifika mbali sana wakisema sasa huyu hapa ndo kama amelisi mikoba ya watu waliokuwa wamefanya vizuri nyuma kuna tasnia ya Bongo Movie. Unapoona comment kama hizi hapa wanampa vyeo, wanasema kwamba wewe ndo mlisi wa fulani, yani wanamuappreciate zaidi. Kwako wewe kiongozi imekeje?
Mimi mwenyewe nilimpa jina nikamwambia Clam wewe ni Kanumba wa YouTube.
Okay.
Akacheka sana. Mimi hapa nilimpigia simu nikamwambia wewe sasa Kanumba wa YouTube.
Wa YouTube kumbe sio Bongo Movie.
Simwambii kwamba YouTube kwamba sio upo huku, kwa sehemu, yani kwa namna unavyofanya kazi, kwa sababu ilikuwa inaonekana YouTube mtu unapeleka tu kazi ovyo, na simu nini nini umepeleka si nini kidogo mtoto kacheka umepeleka YouTube ili mradi upate hela, yani unalazimisha watu wakupe hela, au sio? Lakini yeye kazi kama ambazo zinazofanyika sehemu zingine yeye kazipeleka YouTube, alafu sasa wengine sasa ndio wanafuata, si umeelewa? Kwa hiyo yeye kwenye YouTube kafanya mapinduzi, kashacheza na kina Dude. Hivi mnajua gharama ya yachi, gharama yake mnajua shilingi ngapi kwa lisali moja?
Hiyo labda utuambie.
Zaidi ya kwamba zinatofautiana kutoka na ukubwa wake na ubora wake. Sasa yeye kalipa ashuti.
Okay.
Amelipa ashuti. Nani kafanya vitu kama hivyo zaidi ya wana miziki na wenye tamthilia kubwa kubwa hizi. Lakini sio YouTube. YouTube gani ambayo wafanya vitu kama Clam?
Okay, tutarudi kwako hapa.
Kwa hiyo tumekubaliana kama Clam ni Kanumba wa YouTube, sawa? Tuendelee na story zingine.
Tutarudi hapa kwako Uncle Zumo.
Yeah.
Tuanze hapa kidogo na shemeji. Tunafahamu safari zenu jinsi zilivyoanza, au sio? Mlikuwa nampa pia kipaumbele sana mwanenu Mai Zumo. Sijajua kama ili hapo ushailijibu kwa mwanzo, lakini nataka tena tulizungumzie. Sasa tumeona kama mtoto mmemuondoa kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwa sababu gani mmechukua uamuzi huo?
Sio kama tumemuondoa, hapana, tujamuondoa. Mai yupo, sema unajua sasa hivi alikuwa darasa 4.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa yuko busy sana na mitihani. Na kabla hajakuwa busy na mitihani alikuwa na kazi anafanya ya fungu langu, nafikiri inajulikana.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya pale tukaamua tumpumzishe kwanza ili afanye kazi zake vizuri za shule, baada ya hapo anarudi. Kwa hiyo mitihani ameshamaliza tayari na mwakani anaingia darasa la 5 na kazi zake tayari tumeshashoot.
Okay.
Kwa anytime muda wote zinaingia mjini.
Okay, kuna namna yote ambayo labda kama familia mliona kwamba Mai anakuwa affected na maigizo, kiwango chake cha masomo na ufaulu wake ulikuwa unashuka chini?
Kuna unajua yule ni mtoto eh? Ukimchanganyia vitu sana lazima kuna vitu vita lose. So hata mkubwa pia sometime.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa tunampa muda. Kwa muda huu anaweza kufanya hiki kitu, muda huu anafanya hiki kitu. Tuna balance kidogo, hatubezi sana zaidi kwa ajili ya kumweka sawa.
Okay.
Yeah.
Darasa la mitihani sasa ndo tunamaliza huu mwaka, au sio? Tunaingia mwaka mwingine ambao sasa hakutakuwa na mitihani.
Yeah.
Mipango tena kumrudisha Mai awe na spidi ile ile ambayo alikuwa nao iko vipi?
Tayari tumeshashoot, kazi iko tayari. Na saizi bado tu tunataka tu go ahead kwamba tuambiwe tayari irushwe.
Okay.
Lakini tayari tumeshaandaa kazi. Muda wote tumtaiona.
Okay, basi tumalizie na hili hapa, tukupe muda wa kwenda kujumuika na watu wengine, au sio? Mwaka 2023 ndo huu hapa tunaumaliza. Kwa upande wako wewe hapo, unajua kuna watu ambao wanakuvutia, kuna uigizaji ambao unasema kwamba yes, ningekuwa nagawa tuzo ama mwenyewe tu heshima yangu naweza nikampa huyu. Kwa upande wako nani ambaye amefanya vizuri zaidi?
Kiukweli mimi nawapenda wasanii wengi wengi sana. Kama nichague siwezi kuwamaliza, lakini Labda nisemeni, yani watu ambao yani nawapenda, lakini labda niwape tu ile kitu tu ili hata watu wengine wajue.
Hata ubani wako umeshindwa kumchagua. Uncle Zumo ameshindwa kuchagua huko.
Kwamba nani hebu?
Tumemuuliza swali msanii ambaye
Mmemuuliza swali gani? Mbona kama nitakulia? Lipi kwamba?
ndio tunashangaa hata wewe ameshindwa kuchagua.
Ehe, niulizeni, lihamisheni huko hilo swali.
Kwani mimi niambia mwanamke au mwanamume?
Kwamba
Yoyote yule tumemuuliza kwamba msanii ambaye yaani amefanya vizuri kwa upande wake, ameona kwamba huyu yes, kwa huyu msanii amefanya vizuri 2023 kwamba mimi naweza nikampa yes.
Ah, yoyote kumbe.
Ameshindwa kuchagua.
Ah, sijashindwa jamani, nilikuwa bado najipanga.
Mwanangu, hilo swali ni gumu kwa sababu sisi ni vipenzi vya wengi na unaweza ukamtaja huyu mwingine ukamwacha kama mtihani, lakini kikweli mimi nasema kana kuna mwingine ndio watu wananiambia kumbe huyu, lakini mpaka sasa hivi kila aliyefanya kazi anastahili kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Okay, basi tushukuru kwa muda wenu ambao mmetupatia.
Asanteni sana.